Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhab wala hum yunzarun. Tulipita katika aya hizi jana. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, hakika ya wanaoyaficha yale tuliyoyateremsha katika ubainifu na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi, baada ya kwamba tuliyateremsha hayo kuwabainishia watu kwenye kitabu cha muongozo wao, lakini kuna watu wanaficha, hawautaki muongozo huu. Ulaika yal'anuhumullahu, hao wenye kuficha aliyoyateremsha Allah anawalaani watu hao Allah. Wa yal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na kila mwenye kulaani. Wasema ni wale wote walio upande wa Allah katika viumbe wake watakuwa wanawalaani watu kama hawa waharibifu. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, isipokuwa watakaotubia wakatengeneza walichoharibu na wakabainisha vile walivyokuwa wamevificha. Faulaika atubu alaihim, hao nitakubali toba zao. Wa ana tawwabu rahim, nami ni mwingi wa kukubali toba na mwenye rehema. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, hakika ya wale waliokufuru wakaishi na ukafiri wao mpaka wakafikwa na mauti wako kwenye ukafiri. Ulaika alaihim la'natullahi, hawa wana laana ya Allah juu yao, wal malaikati, na wana laana ya malaika, wanasi ajma'in, na wanalaaniwa na watu wote. Hapa tukasema watu wote bimaana walio upande wa Allah. Katika tafsiri shekhe akasema hii laana hata wao wenyewe kwa wenyewe nyuma huko, yeye ndo Abul Anbiyai, Allah amembarikia katika uzawa wake wametoka manabii wengi, na yeye ndio mwalimu wa tauhidi, na hata mtume wetu kaambiwa afuate mila ya Ibrahim. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alikuja kufanya kazi ya kulingania tauhidi na akapata upinzani mkali. Wamempinga watu, fikra na sera aliyokuja nayo hawakuiwafiki, wakalinda dini, mila na dasturi za wazee wao. Katika maneno ambayo Allah ameyanukuu kayasema mja wake huyo Ibrahim, ni kwenye wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja atamlaani mwenziwe na amuombee adhabu mbaya zaidi. Wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin, furaha yenu ni hapa kwenye maisha ya dunia, kwenye mali zenu, anasa zenu, madaraka yenu, lakini mkeshaondoka duniani mambo yatakuja kugeuka haya. Salama yenu mumwamini Allah na mumwabudu, msimshirikishe na chochote.
Lakini leo mmeungana pamoja, munapingana na haki, munafurahia muungano wenu. Thumma yauma alqiyama, kisha siku ya kiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, mtakuja kukataana wenyewe kwa wenyewe. Wayal'anu ba'dukum ba'da, na mtakuja kulaaniana wenyewe kwa wenyewe. Wa ma'wakumun naru, lakini laana zenu na kulaumiana kwenu na kukataana kwenu siku hiyo hakutokuwa na faida yoyote. Nyote mafikio yenu itakuwa ni motoni. Wama lakum min nasirin, na mtakapohukumiwa kwenda motoni hamtowapata wa kuwanusuru na adhabu ya Allah. Kwa hiyo kafanya juhudi kubwa ya kuwaelimisha watu jambo lenye maslahi nao duniani na akhera. Lakini watu walipambiwa batili yao duniani na wakaungana, wakaimarisha nguvu zao, wakapambana na haki na wakapambana na yule aliyewaletea haki mpaka dakika ya mwisho. Lakini furaha yao, nguvu yao, umoja wao, mwisho wake ni hapa hapa kwenye maisha ya mpito duniani. Wakishaondoka hapa hawana nguvu tena wala umoja tena. Na katika sura ya 34 aya ya 31 mpaka aya ya 33, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya hizo, waqala alladhina kafaru. Hapo ndo anasema wanaokufa makafiri wana laana ya Allah. Kule ananukuu, anatuambia hivi, waqala alladhina kafaru, makafiri wanasema. Makafiri ni watu wamekataa mwongozo wa Allah, wanakataa maisha ya ibada, wanathamini walichochagua katika nafsi zao kinachowapa furaha duniani. Waqala alladhina kafaru, makafiri wanasema, watu wasiomwamini Allah, wasioamini akhira, wala hawaitafuti akhira. Duniani wana msimamo, wanasema kwenye msimamo wao, lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi. Hii Qur'ani sisi hatuiamini wala hatuamini maandiko ya vitabu vilivyokuja kabla ya Qur'ani. Kwa hiyo waliopo sasa wakati wa Qur'ani, Qur'ani hawaiamini, hawaifuati. Aidha wawe wanasema hivyo kwa maneno, lakini hata wasiposema kwa maneno, vitendo ni msemaji mzuri zaidi. Allah kateremsha sharia na wao wanatunga sharia. Sharia zao zinapingana na za Allah, lakini zao wanazithamini zaidi na ndizo zenye power. Zinatakiwa hizo zifanye kazi, hizi za Allah zinakuwa hazina kazi. Wana msimamo sasa, wanasema lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi. Hii Qur'ani sisi katu hatutoiamini na wala hatutoamini maandiko ya vitabu vilivyokuja kabla ya Qur'ani. Kwa hivyo hapa hapasikilizwi Taurati wala Injili wala Zaburi wala Qur'ani. Sisi tuna yetu yanayokwenda na wakati ya sasa. Huo ndo msimamo wa watu wanaopinga haki. Binadamu sote ni viumbe na sote tunapaswa kumfahamu muumba wetu, na tukishamfahamu tunapaswa kuwa na mahusiano naye kwa ibada, tutekeleze alichokitaka na tuache alichokataza. Tuna wajibu sawa kama binadamu, lakini tuna tofauti ya imani na kufru. Kuna wanaokubali na wanaokataa, kama ilivyo katika aya ya pili ya suratu At-Taghabun. Allah amesema, huwa alladhi khalaqakum, Allah ndiye muumba wenu, ndiye aliyekuumbeni nyote. Nyote ni viumbe na yeye ndiye muumba wenu.
Lakini baada ya kuumbwa na kuletwa hapa kwenye uso wa ardhi huu, faminkum kafirun wa minkum mu'minun, mmegawika, sosi yenu moja, nyote mnatokana na mwanadamu mmoja, akaumbiwa mkewe. Kutokana na wawili hao ndo mkazaliwa nyinyi binadamu, wanaume wengi na wanawake wengi. Mmeletwa hapa kwa lengo moja, lakini mkifika hapa mnatofautiana ufahamu, mitazamo. Faminkum kafirun, miongoni mwenu mnakuwa ni wakanushaji, mnampinga muumba wenu. Wa minkum mu'minun, na miongoni mwenu wanakuwemo waumini. Hawa ndo wanakubaliana na muumba wao. Tofauti hii ni kubwa, ina shari kubwa, na haishii hapa mpaka kiyama kitafika. Kila wanaozaliwa wako waumini na wako makafiri, na wamechanganyika, wako pamoja hapa hapa kwenye ardhi hii. Wallahu bima ta'maluna basirun, Allah amekuwekeni hapa, ni mahala pa mtihani, anaona nini mnafanya. Kwa hiyo wanaoamini ndo wanafuata, wanatengeneza mahusiano mazuri na muumba wao. Wasioamini wanapinga na wanatengeneza uadui na muumba wao, kwamba wanakuwa ni maadui dhidi ya wale wanaokubaliana na muumba wao. Kwa hiyo msimamo wao ndio huo, wanasema lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi, sisi hii Qur'ani katu hatuiamini wala hatuamini maandiko ya vitabu vilivyokuja kabla ya Qur'ani. Kwa hiyo watu wanaosema usichanganye siasa na dini, basi wao wameprefer siasa kuliko dini. Hivi vitu wamevifanya tofauti, wakachagua cha kwao, wanapingana na kingine, wakati kwenye dini mwenyewe siasa imo, lakini wanachao, wana jambo lao wenyewe walilolitukuza wakalithamini, ndo chaguo lao na kipaumbele chao cha kwanza. Kufru, wanapingana na muumba mpaka watakapoondoka juu ya ardhi hii. Allah akasema kwenye hizo aya kumwambia mtume wake na kumwambia kila anayesoma Qur'ani kati yetu, walau tara, kama ingelikuwa una uwezekano wa kuona sasa hivi, idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, ingelikuwa kuna uwezekano wa wewe hapo ulipo sasa kuona hali yao itakavyokuwa huko mbele, madhalimu watakapokuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao mlezi. Hapa wanampinga, lakini huko wanakokwenda watakutana naye tu. Lakini wewe sasa hivi hiyo picha huwezi kuiona. Wala utara, na lau ungeliweza kuona, idhi dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, siku ambayo waliodhulumu nafsi zao wote watakapokuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao muumba wao. Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl, baadhi yao wanawarejeshea maneno wenzao, wanasema laula antum lakunna mu'minin, kama sio nyinyi sisi tulikuwa tuwe waumini. Sisi tumezaliwa Waislamu kabisa, tumelinganiwa dini, tulikuwa tunasikia taarifa za huku akhera na tulikuwa tumekubali, lakini nyinyi, laula antum, kama sio nyinyi mabosi zetu wakubwa wetu, lakunna mu'minin, sisi tungekuwa waumini wazuri tu. Sasa kilichokuzuieni nini? Mabosi wao wakubwa wakitoa oda wao wanatekeleza, lakini bosi mkubwa zaidi Allah aliyewaumba wote akitoa oda wanathubutu kupinga, kuinyanyapaa, haitekelezwi. Sasa hawaoni, lakini ingelikuwa unaweza kuona siku ya ukweli utakapodhihiri, wako mbele ya Mola wao, watakuwa wanatupiana maneno, ndo hizo laana watakazolaaniana.
Yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl, baadhi yao wanawarejeshea wengine maneno, wanatupiana maneno. Fayaqulu dhu'afa'u lilladhina istakbaru, wale waliokuwa wanaongozwa watu wa chini watawalalamikia wakubwa wao, watawaambia wakubwa wao, laula antum lakunna mu'minin, kama sio nyinyi sisi tungekuwa waumini. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, wakubwa ndo wanalaumiwa na wao hawatokubali lawama, watasema kuwaambia wale watu wao wa chini waliokuwa wanawaongoza, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, kwani sisi ndo tulokuzuilieni na uongofu wa Mola wenu baada ya kukufikieni. Sisi tulikwambieni msiishi maisha ya dini, tulikukatazeni sisi msimwabudu Mungu wenu. Sisi tulifanya nini? Tulikuzuieni nini? Si mlikuwa huru? Bal kuntum mujrimin, lakini nyinyi wenyewe mlikuwa mna makosa. Nyinyi wenyewe mlichagua kukosea, sio sisi, msitulaumu. Waqala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru, na hawa wanyonge nao watasema kuwaambia wakubwa wao. Yani hapo ni mabishano kwenda mbele. Wanyonge nao watasema bal makru llaili wan nahari idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, hata kama hamkutuambia moja kwa moja mkufuruni Allah, msifanye ibada, lakini mlikuwa mmetengeneza mfumo wa mbinu hii na ile, usiku na mchana. Mifumo yenu na mbinu zenu zilikuwa zinatufanya tumkufuru Allah na tujalie kama Allah ana mwenziwe au ana wenziwe. Maana Allah anazo amri zake, lakini kuna na wengine wana amri zao. Sasa sisi tukawa tumejifikiria kwamba tuna haki ya kufanya choice, kwa hapa siifati amri ya Allah, nitafata amri ya huyu. Kama umewaweka kwenye mzani sawa hivi, nikisikiliza la yoyote kati ya hawa niko sawa. Kumbe huyu ulosikiliza amri yake na yeye alipaswa asikilize amri ya Mola wake, kaikataa yeye ya Mola wake, anakufanya na wewe uikatae. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yashurun. Hawa watu walioprefer dunia, wao wanawakataza watu wengine wasiishi maisha ya dini, baada ya wao kujikataza kuishi maisha ya dini. Lakini hakuna wanayemwangamiza isipokuwa wanaangamiza nafsi zao wenyewe. Lakini kwa sasa hawajui kuwa wanaangamia, wanajisikia wako huru na wana haki ya kufanya kila linalowezekanwa. Kwa hiyo wao wamekataa kuishi maisha ya dini, kuishi chini ya amri za muumba wao, hawamtambui. Lakini pia hawaridhiki kuwaachia na watu wengine waishi maisha ya dini, wafuate amri za muumba wao. Kwa hiyo na wao wamejichukulia nafasi wapate kujisifu ingawa kidogo. Na wao wanazo sharia, wana amri, wana makatazo, wana kila kitu, lakini vya kwao vinapingana na vile vya muumba wao. Leo hawaoni hatari yake, lakini kuna siku watakuja kuona hatari yake. Wanyonge watakuja kulaumu na wakubwa watapapatua wakanushe hizo lawama. Hiyo ndo wanakuja kulaaniana wenyewe kwa wenyewe. Bal makru laili wan nahari, lakini mlitufanyia vitimbi. Hata kama hamkusema msimwabudu Allah, lakini mlikuwa mnafanya vitimbi, mmepanga mambo ya kutekelezwa nasi usiku na mchana. Idh ta'murunana an nakfura billahi, amri zenu mlizotupa zilikuwa zinaelekeza tumkufuru Allah, tuliyaacha yale ya Allah kwa kushika ya kwenu. Wanaj'ala lahu andada, na tukamfanya Allah ana wenziwe, yeye katoa ya kwake na wengine wametoa ya kwao, tukaona yote sawa tu.
Ni kutii tu, tukatii ya viumbe tukayaacha ya Muumba. Wa asarru nadamata lamma raau aladhab. Hapa watu wote hawa waliokufa katika ukafiri nafsi zao zitakuwa zimeficha majuto, kila mmoja anajijutia kwenye nafsi yake. Yani asaru hawatodhihirisha wazi, lakini watakuwa kila mmoja kwenye nafsi yake anaweka majuto, anajuta, anasikitika kwa nini kaishi maisha yale ya ukafiri. Waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru, na tutawawekea makongwa shingoni mwa watu waliokufuru. Ni rings za chuma shingoni humo. Hal yuzauna illa ma kanu ya'malun. Kwa mfano huo mliopewa, munafikiri watakuwa wamelipwa chengine zaidi ya kile walichokifanya duniani? Yanayowafika kule ni matokeo ya kazi yao walioifanya hapa duniani. Waliambiwa wamwamini Allah, wakasema hawana haja na kumwamini, wakasema hatuamini maneno yake wala yaliyoshuka sasa wala yaliyoshuka kwenye vitabu vilivyopita, sisi tuna ya kwetu, wakafata ya kwao. Pia ipo katika sura ya 33, Suratul Ahzabi, Allah anasema inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Allah amewalaani makafiri, ndo wale wanaishi na ukafiri mpaka wanakufa nao. Anayejidiriki tumeambiwa atakayetubu hakuna tatizo, lakini anaishi hivyo mpinzani kwa Mola wake mpaka mauti yanamfika. Inna Allaha la'ana al-kafirina, Allah amewalaani watu wanaokufa makafiri. Wa a'adda lahum sa'ira, na amewaandalia moto wa sa'ir. Khalidina fiha, wakishaingia huko wanakaa milele, hakuna kutoka. La yajiduna waliyan wala nasira, hawatompata msimamizi wa kesi zao. Huko kuna kesi, kuna mahakama, huko hakuna wakili wala mwingineo, wala hakuna mwenye nguvu anayeweza kuongea na Allah akamtetea mtu huyo, mtoe, msamehe, kwa sababu alifanya kazi kwa mujibu wa taratibu zetu, tumempa good certificate of competence, alifanya vyema. Hakuna mtu wa kwenda kumtetea mtu akishaingia hatiani kwenye mahakama ya Allah. Khalidina fiha la yajiduna waliyan wala nasira. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari, siku ambapo nyuso zao zitakuja kugeuzwa geuzwa motoni. Yani akiangalia kulia moto, kushoto moto, mbele moto, nyuma moto, juu moto, chini moto. Yaquluna, watakuwa wanasema wakiwa kwenye adhabu, ya laitana ata'na Allaha wa ata'na rasula, ya laiti tungelikubali kumtii Allah yale maagizo yake na tukamtii mtume aliyemtuma. Leo ni majasiri kweli kweli, wanajiamini, wanasema kwa maneno na vitendo, lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi. Lakini siku hiyo wakishahukumiwa watakuja kusema ya laiti, ya laiti, ya laiti, ya laitana ata'na Allaha wa ata'na rasula, ya laiti tungelimtii Allah kwenye yale maagizo aliyotuagiza na tungemtii mtume aliyemtuma kwetu. Lakini ndio inabaki ya laiti. Waqalu, na watasema watu waliokufa kwenye ukafiri. Waqalu, na watasema wakiwa kwenye adhabu, rabbana, ewe Mola wetu, inna ata'na sadatana wa kubaraana, maisha yote tulioishi duniani sisi tulikuwa watiifu, tukiwatii mabwana zetu na wakubwa wetu. Saadatu ni sayyidun au siyadun yutaa, bwana anayetiiwa amri zake. Kwa mimi niliishi duniani nikiwa mdogo, maamurun, ninaongozwa na amrishwa. Kwa hiyo nilikuwa nafuata amri za wanaoniamrisha. Nilikuwa mimi ni mdogo, nilikuwa nasikiliza maelekezo ya wakubwa.
Anakuja kusema akhera. Rabbana, ewe Mola wetu, inna ata'na sadatana wa kubaraana, sisi tuliishi maisha duniani ya utiifu wa kuwatii mabwana wetu na wakubwa wetu. Faadalluna sabila, kumbe yale maagizo waliokuwa wakitupa wametupoteza njia. Walikotuongozea wao siko ulikotaka wewe, siko ulikotuongozea wewe. Kumbe tulikuwa tunakosea. Waswahili ndio usema anaenda kukumbuka shuka kushakucha asubuhi, anaenda kunyosha maelezo. Rabbana, Mola wetu, inna ata'na sadatana, sisi tuliwatii masayidi wetu wakubwa, wazee, wakubaraana, na wakubwa wetu waliokuwa wanasimamia mambo, tulikuwa tunawatii. Faadalluna sabila, kumbe sistimu ile tuliokuwa tunaenda nayo, hawa waliokuwa wanatusimamia walitupoteza njia, hatukupita njia ya sawa kwa sababu ya kuwatii hawa. Rabbana, ewe Mola wetu, atihim dhifaini min aladhabi, tunakuomba wao wape adhabu mara mbili. Ndo wanalaaniana hivyo. Sababu ya sisi kuja kwenye hali hii ni hawa. Sasa hawa sababu hawa wape adhabu mara mbili. Wal'anhum la'nan kabira, tena uwalani laana kubwa. Inasaidia nini sasa? Ndo haya tukasema Qur'ani inasema watakuwa yana hata idha daraku fiha jamia, mpaka wakeshaingizwa motoni wote, yani waliokufa kwenye ukafiri. Faqala ukhrahum liulahum, wale wa mwisho watasema kuwaambia wa mwanzo wao. Wanaingizwa mle awamu kwa awamu, na kuna watu walitangulia, wengine wanakuja mwisho. Kwa hiyo wa mwisho watawaambia wa mwanzo wao, wanawachongea kwa Allah Mola wao, Rabbana haulai adalluna, Mola wetu hawa ndo walotupoteza, si tumekuja motoni kwa sababu ya kuwasikiliza hawa. Faatihim adhaban dhifan minan nari, tunakuomba uwape adhabu maradufu ya moto. Sisi tukipata megawati 20, wao wape megawati 40 kwa mfano huu. Lakini moto wa huko sio huu wa megawati, ni moto unaowaka. Wao wape mara mbili. Allah atawaambia likullin dhifun, nyote mliofata na mliofatwa mnapata maradufu, nyongeza itaenda kote. Kwani nyinyi mlikuwa hamna macho, hamna masikio, hamkuambiwa, hamkufahamu? Walakin la tashurun, lakini sasa hivi hamfahamu. Kwa hiyo hali kwa ufupi iko hivyo. Binadamu anayejitambua anatakiwa ajitambue vyema kuwa yeye ni makhluk, halafu amtambue khaliq wake, aweke utaratibu mzuri wa kuamiliana naye kabla hajaondoka katika ardhi hii. Kama alifanya mistake ajirekebishe mapema kabla haijafika siku yake ya safari. Akizembea mpaka mauti yakimfika akaondoka vibaya, basi kaharibikiwa maharibiko ya milele yasiyokuwa na mwisho. Wallahu a'lam.